Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aisee, msaidie kila sehemu anawafuata. Kila sehemu anawafuata, msaidieni. Azizi.
Nikumbatiane naye tu, nikumbatiane naye.
Mpe tu bana. Lete mic, lete mic, lete mic. Lete mic hiyo. Peleka mic, peleka mic mbele.
Diamond, mimi nakukubali sana. Sababu mimi ni shabiki namba moja kwako. Mimi sio mwanamuziki, sitarajii kuimba, ila mimi nakukubali sana. Yeah. Mimi welding. Yeah.
Neli. Neli. Chukua namba yake ya simu.
Haina noma. Diamond, nakukubali sana. Nakukubali sana Diamond.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, it's another beautiful day ambayo tumekutana na Diamond Yanga. Kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kujua kutoka kwake, na Waswahili wanakuambia bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. By the way, wanakuambia kipenda roho hula nyama mbichi. Kwa nini tunasema hivi? Tunatamani kujua kama wewe vile vile Diamond Yanga. Kwa nini Diamond Yanga?
Mimi Diamond Platnumz Yanga kwa sababu Diamond Platnumz vitu anavyovifanya nimetokea kuvipenda mpaka vimeingia ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo nimejikuta zile soga zake, minjonjo yake yote ipo ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo ngaona nisipoteze lile, nijiite Diamond Platnumz Yanga huku yeye akijiita Diamond Platnumz Simba.
Wewe ni shabiki ya Yanga?
Amna, mimi shabiki wa Simba.
Kwa nini umeweka Yanga mbele yako? Wewe ni kama unaiua brand yako ya Simba?
Sio kusema shabiki wa Simba, yani Simba wachezaji, shabiki wa Simba, Diamond Platnumz Simba.
Oh, yeah. Kitu gani kinakuvutia sana kwa Diamond Platnumz?
Swaga zake na nyimbo zake.
Siku ya leo wakati anafanya press hapa ulionekana ni mtu ambaye uko so excited, yani unatamani hata kwenda kumlukia pale mbele. Kwanza unaweza kutuambia ulikuwa unajisikiaje, how ulikuwa unajifeel vipi mpaka ukawa unatamani kumsogelea kule?
Nilivyomuona Diamond Platnumz Simba, mimi nilipata kweli vibration kubwa ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo nilishajiona hata kama kupaa naweza kupaa, lakini mwisho siku pale namuita akawa anaingia kwenye gari, nilijisikia vibaya kweli, nilijisikia uchungu, ila mwisho siku Mungu Fathumani kaangalia kilio changu.
Ushakutana na Diamond Platnumz mara ngapi au hii ndio mara yako ya kwanza?
Hii ni mara ya pili nakutana naye
Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Jama Festival.
Kwenye Jama Festival ulijaribu hata kuongea naye, kumfikia labda kuongea naye hata kidogo?
Sikuweza kuongea naye kwa kweli kwa sababu nilijawa na kitu kwenye koo, kwa hiyo nikashindwa hata kutoa neno lolote. Yeah.
Siku ya leo Diamond Platnumz amekupa kitita cha pesa, alizitoa pale akakupa. Unadhani hii inaweza ikawa imekidhi matakwa yako kama shabiki wake? Yani umeridhika kuendelea, yani umeridhika kabisa kwa kile alichokupa au bado unahitaji zaidi kutoka kwake?
Mimi kwa Diamond nilikuwa ni kama shabiki tu. Kwa hiyo mimi ni ushabiki damu, kwa hiyo kwake sikuhitaji pesa, sikuhitaji chochote, mimi nilikuwa namuonesha mapenzi ya dhati. Yeah.
Kwa hii kitu kilikuwa ni ziada.
Yes.
Oh yeah. Wewe unaimba?
Hapana.
Unafanya shughuli gani?
Mimi nyimbo zake yeye akitolea audio, asipotolea mziki, mimi nitajichanga changa kivyovyote, nitatoa video ili kusudi kuifanya WCB Wasafi iwe kubwa zaidi.
Ukitoa video unaziweka kwenye platform ipi? Yani unaweka kwenye YouTube maybe au unawapa tu washikaji, wewe cheki kideo iko nimefanya, nilikuwa ni ngoma ya Diamond nimefanya video.
Naitupia Instagram na pia atakayehitaji huwa anatuma na namba pale, kwa hiyo anakuja anachukua WhatsApp.
Aha. Umeanza kumshabikia Diamond Platnumz lini?
Toka 2010.
Wakati ndo anaanza.
Yes.
Oh yeah. Ushawahi kujutia kumshabikia Diamond Platnumz?
Hapana, kwa kweli sijawahi kujutia.
Umewahi kupata madhara yoyote kwa kumshabikia Diamond Platnumz? Maybe labda ulikuwa uko na hype sana ukatamani kufanya kitu fulani kwa Diamond Platnumz ukafanya vitu vya tofauti kutokana na mapenzi ulionayo.
Hapana.
Kuna baadhi ya watu huwa wana faint, inamaanisha wanazimia wengine kutokana na ile shock ya kumshabikia msanii yoyote yule. Unakuta unampenda sana msanii mpaka mapenzi yanakuwa yametiliza, yampitiliza, unaweza ukaanguka kwa pressure kwa kufanya hivi. Haujawahi kupatwa na tatizo lolote kutokana na kushabikia Diamond?
Sijawahi kupata na tatizo, nilikuwa napoteza tu vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Kama
Kama simu, labda visenti nilivyokuwa navyo mfukoni.
anakuibia.
Hamna, huwa vinapotea, sijui naibiwa, sijui nadondosha, yani huwaga hivyo.
Mbali na Diamond Platnumz, msanii gani ambaye unampenda sana?
Hamna msanii mwingine ambaye hata simu yangu yote ukiangalia unakuta tu nyimbo za Diamond, picha picha za Diamond, yeah.
WCB nani shabiki yake mwingine? Yaani unampenda nani mwingine mbali na Diamond? Maybe tukikagua simu yako hapa tunaweza kukuta nyimbo yake kidogo iko mle ndani.
Rayvanny Viva Boy.
Anakuvutia nini naye?
Kwa nyimbo zake anazoimba, sauti yake, unajua nyimbo za Rayvanny za utulivu. Yeah.
Amekupa kama kiasi gani hivi kwa ulivyokihesabu hesabu chap chap?
Kama 460,000.
460,000. Kijana mdogo kabisa, una malengo yako ya kufanya vitu tofauti tofauti. Unatamani ukafanyie nini kiasi hicho cha pesa ulichopewa?
Nitaenda kununua nguo nyingine, nitampelekea mama mzazi hata sukari na nini. Afu hiyo nyingine nitaendelea kwenye biashara yangu ya vitanda.
Au unauza vitanda?
Yes.
I thought ulikuwa unaimba maybe, kwa hiyo hauimbi wala hauna hiyo talanta kabisa.
Siimbi na wala sina plan ya kuja kuimba kabisa katika maisha yangu.
Unatokea sehemu gani?
Vingunguti.
Vingunguti. Unaitwa jina lako halisi unaitwa nani?
Deogratias Marua.
Deogratias. Deogratias mwenyeji wapi?
Arusha.
Arusha. Tunafahamu kwamba wakazi wa Arusha ni wapenzi sana wa hip hop. Inakuwaje unakuwa unapenda nyimbo fulani hivi, maadhi fulani ya kuimba imba?
Yaani yule ni mtu ambaye alinivutia, yani unajua kusema ni mtu ambaye alinivutia toka kipindi anaanza, yani kuna nyimbo zake nikizisikia, yani hamna mtu hata mmoja ambaye nisema nasikia nyimbo ya Diamond Platnumz na isimsisimue kabisa, wapo wengi. Kwa ile ilinisisimua, yani kadri anavyozidi kutoa kutoa, yani nikajikuta yani kila nikikaa namsikiliza yeye, yani zile swaga zake mpaka nikajikuta nimezivaa swaga zake, yani kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz.
Siku ya leo tukakupa nafasi ya kwenda kukutana na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho unatamani umwambie? Kwa sababu ni mpenzi wa kufuatilia online TVs na by the way huwa anafuatilia sana Mwendokasi TV. Unaweza ukamwambia kitu chochote?
Nitamwambia tu namkubali.
Mkubali.
Yeah, nitamwambia tu namkubali basi.
Asante sana.
Haina noma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.